Kwanza kuwepo kwenye madhabahu, hebu inua mkono wako, hebu punga hewani kama upo mara ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tutaenda kujifunza tu kwa uchache, alafu tutaenda kuingia kwenye maombi. Amen. Kwa sababu pia kuna mkesha, ili uweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na kwenda kujiandaa. Amina. Haleluya. Fungua Biblia yako ile Luka sura ile ya 9. Kama umefika sema amen.
Amen.
Sema tena amen. 9 mstari wa kwanza na wa pili. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Sema pepo wote.
Pepo wote.
Manake hakuna pepo mkubwa wala pepo mdogo kwenye mamlaka.
Amen.
Asema akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote.
Wote.
Usiseme hili ni pepo ambalo inatakiwa askofu aje atoe, hapana. Haleluya.
Amen.
Pepo wote na kuponya maradhi. Hebu sema kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Luka hiyo 10:17 na ule mstari wa 19 anasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Mstari ule wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Kama iko mamlaka yenye nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu si kama jina la mtu fulani unaloweza kulifahamu, wala jina la Yesu haliwezi likalinganishwa na mamlaka nyingine yoyote. Haliwezi likalinganishwa na kiwango fulani cha mamlaka fulani ya nguvu ya giza. Haleluya. Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari ni ule wa kwanza. Anasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Haleluya. Haleluya. Maanake kama una udhaifu aina yoyote jioni ya leo lazima utaenda kupona. Iko ndani yao. Kwa hiyo wanapotembea, wanapoenda, chochote wanachokifanya hawafanyi kwa sababu wanafanya, wanafanya kwa sababu kuna mamlaka, kuna nguvu ya mamlaka ya Yesu imeachiliwa ndani yao. Kwa hiyo kazi yao ni kudhihirisha mamlaka ya Yesu iliyoachiliwa ndani ya maisha yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu akawaita wanafunzi. Kwa nini hakuwaambia tu nendeni pasipo kuwapa nguvu, pasipo kuwapa mamlaka? Manake alitambua wakienda bila mamlaka mapepo yawezi yakawatii. Wakienda bila mamlaka manake magonjwa yawezi yakaachia maisha ya watu. Manake madhaifu yawezi yakaachia maisha ya watu. Lakini akatambua tayari nikiwavuvia mamlaka yangu, Nikiachilia ndani yao, manake wakitembea, manake wananiwakilisha mimi. Manake pale ambapo ningetakiwa mimi Yesu nikaponye, manake wako wanafunzi walioniamini ambao wataponya kwa niaba ya mimi. Manake haihitajiki tena mimi Yesu niwepo. Kwa nini? Kwa sababu tayari wenye mamlaka kama ya kwangu wapo ndani yao, tayari wamekisha kufika kufanya kile wanachotakiwa kufanya. Tamka kwa niaba ya wale ambao wanahitaji kufunguliwa na kuponywa na kuwekwa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yesu anawapa uwezo, anawapa mamlaka juu ya mapepo yote, juu ya madhaifu ya kila aina. Anatumia hiyo sababu ya kutokufahamu kuja kujitambua, kukutesa au kukunyanyasa kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Lakini akitambua umefahamu mamlaka na kweli umemaanisha ya kwamba nimefahamu mamlaka na ninaisimamia nguvu ya mamlaka niliyokuwa nayo pasipo kuingiza shaka yoyote, nataka nikwambie, haijalishi ukubwa wa tatizo, haijalishi aina ya kifungo ulichokuwa nacho. Inawezekana labda toka umezaliwa kilikuwa kwenye maisha yako. Inawezekana kwamba toka umezaliwa umekuta hali fulani ya kifamilia, lakini kinachotakiwa, tambua mamlaka ya Mungu ya kuweza kubadilisha historia ya familia yako, kubadilisha historia ya ndoa yako, kubadilisha historia ya familia yako na watoto wako na elimu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia hivi, nimewapa amri juu ya pepo wote, juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Yani manake wanayo mamlaka ya kimbingu. Yani jina la Yesu ni jina la mamlaka ya kifalme, manake ni jina ambalo manake liko juu ya majina mengine yote. Yani manake kusanya majina yote ya mashetani, ya wachawi, ya waganga na magonjwa, lakini ukisimamisha jina la Yesu manake linasimama juu ya mapepo yote, juu ya mashetani yote, juu ya magonjwa yote, juu ya vifungo vyote. Kwa nini? Kwa sababu ni jina ambalo liko juu ya majina mengine yote. Haleluya. Haleluya. Jina ambalo umebeba ndani yako uliamini, maanake ndio jina liko ndani yako ambalo limekirimiwa nguvu, limekirimiwa uwezo, maanake liko juu ya majina mengine, liko juu ya magonjwa, liko juu ya vifungo. Maanake ukilitaja lazima vifungo vya giza vikuachilie katika jina la Yesu. Maanake ukilitaja lazima magonjwa yaondoke, maanake ngome za giza lazima zivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Anawaambia nimewapa amri, yaani kila namna ya nge yoyote wa kiroho, nyoka wowote, uharibifu wowote, anasema umepewa mamlaka, manake ya kukanyaga, manake wachawi wawepo mamia, wawepo katikati ya eneo lako la biashara, wawepo kwenye mtaa wako, lakini maadamu umekaa pale una mamlaka ya kukanyaga juu ya vichwa vyao, manake wakiwepo ni sawa na ambao hawapo. Kwa nini? Kwa sababu una mamlaka juu ya huo uchawi na uganga na ushirikina, manake unaendelea kumiliki na kutawala. Haleluya. Na mamlaka ya giza manake imekufunika. Hata wale ambao watu wamekusudia kuja kwako wateja, manake tayari wamekamatwa kwa mamlaka ya kipepo. Haleluya. Yaani uchawi kutenda kazi kwenye maisha yako si kwa sababu una nguvu, ni kwa sababu hujatambua nina mamlaka kinyume na uchawi na uganga. Haleluya. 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 Anasema umepewa uwezo, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Manake magonjwa, manake ni nguvu ya adui. Umasikini ni nguvu ya adui. Manake watoto wako ukiona wanatatizika kielimu, elimu yao iendi vizuri, manake kuna nguvu ya adui inafanya kazi. Manake ukiona kuna vitu haviendi, kwamba ninapanga hivi naona vinakwama, kwamba nataka nivuke hivi inashindikana, manake kuna nguvu ya adui inatenda kazi katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Lakini kwa mtu ambaye anatambua mamlaka, manake akiona kama kuna utatiziko fulani unatokea, anatambua ninayo mamlaka ndani yangu. Haleluya. Manake haijalishi mawimbi yanayoinuka, inajalisha mamlaka niliyonayo ndani yangu ya kutuliza mawimbi yanayoinuka katikati ya maisha yangu, familia yangu, biashara yangu, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Manake kama kuna magonjwa kwenye maisha yako jioni ya leo, manake tambua tumepewa mamlaka ya Haleluya. Manake tumepewa mamlaka ya kuondoa madhaifu ya kila namna.
Maanake haijalishi huo ugonjwa umekaa kwenye maisha yako kwa muda gani. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna yule mwanamke ambaye alikutana na Yesu. Alikuwa amekata tamaa kabisa, alikuwa anatokwa na damu. Biblia inatuambia ilikuwa imefika miaka 12 ndipo anakutana na Yesu. Biblia inatuambia hivi, alikuwa ameenda kwa madaktari na matibabu ya kila namna ikawa imeshindikana. Amen. Manake kwa majira kama sasa hivi, manake ni ile unaambiwa rudi nyumbani, kwamba hakuna tena namna ya kukusaidia, manake usubiri saa yako, siku yako ya kufa. Amen. Sasa alipokuwa amekaa kwenye mazingira kama haya, amekata tamaa, alafu anaitwa ni najisi, manake hatakiwi kukaa na watu, manake ametengwa chumba chake mwenyewe, vyombo vyake mwenyewe, manake hatakiwi kukaa katikati ya watu. Amen. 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 Manake kama alikuwa anafanya biashara, alifika mahali biashara hakuweza kufanya. Biblia inatuambia alikuwa na mali nyingi zikaisha zote. Manake inaonekana, inawezekana alikuwa anafanya kazi kampa utajiri. Inawezekana alikuwa anafanya kazi kampa utajiri. Inawezekana kuna vyanzo vya kiuchumi alikuwa navyo, lakini baada ya kupata tatizo, manake tayari umasikini na mauti ikaanza kuingia kwenye maisha yake. Haleluya. Lakini aliposikia habari za mtu anaitwa Yesu, akasikia ninaweza nikaponywa, ninaweza nikatoka kwenye hali niliyokuwa nayo. Biblia inatuambia hivi, akasema nitaenda nitagusa. Nikigusa vazi la Yesu, pindo lake tu, msiba wangu utakuwa umeniachia, nitakuwa nimepona, nimetoka kwenye kifungo nilichokuwa nacho. Haleluya. Alipochukua tu akaenda akagusa Yesu, maanake alienda kugusa mamlaka iliyoko ndani ya Yesu Kristo, ambayo tayari imebeba uponyaji, imebeba uzima. Alipogusa tu, Biblia inatuambia hivi, chemichemi ya damu yake ikakatika, ikakauka pale pale. Haleluya. Haleluya. Maanake hakusubiri akapone kesho wala baadaye. Alipogusa tu ile mamlaka ndani ya Yesu ya kuponya, ya kufungua, tayari ugonjwa ulikauka ukaondoka pale pale. Haleluya. Haleluya. Nami natangaza jioni ya leo, kila ugonjwa utaenda kukauka na kuondoka katika jina la Yesu. Kila kifungo cha giza kitaenda kuachilia katika jina la Yesu. Haijalishi ni cha mabibi na mababu, haijalishi ni cha kichawi kimekaa kwa muda gani, inajalisha mamlaka ya Kristo iliyoko ndani yetu katika kuponya na kuweka huru. Haleluya. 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 Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 3, unayeandika unaweza ukaandika, nahitimisha hapo. Biblia inatuambia hivi, Yohana na Petro wakaenda hekaluni wakati wa kusali saa 9. Biblia inatuambia walipoenda pale kwenye mlango wa hekalu mzuri pale, palikuwa na kiwete amekaa pale. Ilikuwa desturi yake, anaomba sadaka, anaomba watu wamsaidie. Wenye fedha walikuwa wanatoa fedha, wenye dhahabu walikuwa wanatoa dhahabu, lakini bado historia ya maisha yake haikubadilika. Manake ukiwete haukuweza kuondoka kwa sababu ya kusaidiwa, haukuondoka kwa sababu alikuwa anapewa fedha na dhahabu. Manake pamoja na msaada aliopewa, lakini hali ya tatizo, hali ya ukiwete aliyokuwa nao ilibaki pale pale. Haleluya, haleluya. Sasa siku hiyo Petro na Yohana wanakuja hekaluni, wanamkuta amekaa pale ananyosha mikono. Biblia inatuambia hivi, alipomuona Petro na Yohana akataka kitu kwao, akanyosha mikono, manake anahitaji kusaidiwa, anahitaji sadaka kutoka kwao. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inatuambia hivi, Petro akamwambia hivi, fedha hatuna. Hebu sema fedha hatuna, wala dhahabu hatuna. Haleluya. Akamwambia tutazame sisi. Haleluya. Manake umetazama fedha hazijaweza kukutoa kwenye tatizo. Umetazama dhahabu na watu wanaokusaidia, lakini bado shida imebaki pale pale. Hali ya kifungo iko pale pale. Manake kama ni tatizo liko pale pale. Manake kama ni umaskini uko pale pale. Hakuna badiliko lililotokea kwenye maisha yako. Sasa wakatambua tunacho kitu. Haleluya. Hebu sema tunacho kitu cha kusaidia. Haleluya. Wakatambua wanayo mamlaka ya Yesu ndani yao, ambao ameweka ndani yao, ameachilia ndani ya maisha yao. Wakatambua kupitia mamlaka, historia ya huyu mtu, Manake inaweza ikabadilishwa, inaweza ikatoka kwenye hali ya ulemavu aliokuwa nao, hatimaye akaenda kwenye uzima aliokusudiwa. Manake ana uwezo wa kutoka kwenye hatua aliyokuwa nayo, alafu akaenda kwenye hatua ya hatima ya maisha aliyokusudiwa aweze kuwa nayo au aweze kuishi juu ya maisha yake. Haleluya. Ndipo Biblia inatuambia hivi, ndipo Petro akamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende zako. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo inuka uende zako kwenye mafanikio katika jina la Yesu. Inuka uende zako kwenye uzima katika jina la Yesu. Inuka uende kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inatuambia hivi, yule kiwete unajua anashangaa, bado anaendelea kukaa, ana mtazamo wa kwamba yeye ni kiwete, anaendelea kukaa kwenye ukiwete. Biblia inatuambia hivi, ndivyo Petro akamshika mkono akamwambia saa ya kukaa hapa imeshaisha. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako saa ya kukaa kwenye tatizo imekwisha kuisha. Haleluya. Ni saa ya kuinuka na kuondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Petro akamshika mkono akamnyanyua, maanake yeye bado ana mawazo ya kubaki. Mnamtukuza Mungu kwa pamoja. Maanake kama ni biashara atakuta imepanuka, imeongezeka. Maanake kama ni mipango atakuta mipango umeweka na mipango imefanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Wakawa wanajiuliza wanasema hivi, huyu ndiye au si? Haleluya. Haleluya. Nami kwambie maadui wakaulizane kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya. Ambao wameshaweka kabisa mitazamo ya kwamba tukienda tu tutamkuta hivi, tutamkuta kwenye ugonjwa fulani, tutamkuta ndoa haina amani, tutamkuta kwenye biashara ina yumba yumba. Hata nikwambie kuanzia leo hiyo hali itaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Watakukuta ukiwa na biashara inayoeleweka katika jina la Yesu. Watakukuta ndoa yako ina amani katika jina la Yesu. Watakukuta na afya njema kwa jina la Yesu. Waliosubiria unawapigia simu aisee, unajua ule ugonjwa wangu. Haleluya. Unajua kuna watu wamejibatiza sema unajua ule ugonjwa wangu. Haleluya. Sasa hizo simu wanaosubiria uwapigie waambie ule ugonjwa wangu umeanza, hawatazisikia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa hayatakiwi kuwepo katikati yetu. Madhaifu hayatakiwi kuwepo. Tumepewa mamlaka juu ya magonjwa. Tumepewa mamlaka juu ya kila udhaifu. Tumepewa mamlaka juu ya kila uchawi, juu ya kila uganga. Hata hapo mahali unapokaa kwenye mtaa wako, kama kuna mchawi, tumia mamlaka mpaka uhakikishe anakufa, au kama ni kuhama anahama katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani wewe upaswi kuhama kwa sababu eti kuna mganga amekuja kwenye mtaa wako, au kwa sababu kuna mchawi. Tambua nina mamlaka juu ya hizo mamlaka katika jina la Yesu. Hebu simama hapo ulipo. Kila aina udhaifu. Haleluya. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimetambua ya kwamba umetupa nguvu na mamlaka juu ya nguvu za giza, juu ya mapepo yote, juu ya magonjwa yote, juu ya uchawi wote, juu ya ushirikina wote, juu ya mashetani wote, kwa jina la Yesu. Tena umesema umenipa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami nasimama kwa ile mamlaka iliyoachiliwa ndani yangu jioni ya leo, kila mamlaka ya nguvu za giza, kila mamlaka ya magonjwa iliyosimama eneo lolote la maisha yangu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ikavunjike, ikaniachie kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya kifungo cha kichawi, cha kimizimu, cha kiukoo, cha asili, kwa jina la Yesu, jioni ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru kila kifungo kiniachie, ninaamuru kila ugonjwa uniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamrisha kila mapepo Yakaniachie. Ninaamrisha kila uchawi uharibiwe kwenye maisha yangu. Ninaamuru kila ugonjwa kuanzia sasa hivi ukaniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya umasikini ninaviamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu vikaniachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila ulemavu kwa jina la Yesu, wa kiuchumi, wa kiafya, wa kielimu, wa kimafanikio, kwa jina la Yesu, kila ulemavu, kila ukiwete, jioni ya leo ninaamrisha kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka za kipepo, za kichawi, za kiganga zilizoshikilia maisha yangu eneo lolote, ninaziamuru kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila udhaifu wa aina yoyote kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, jioni ya leo ninaamuru kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamrisha kila utawala uvunjike, uvunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Jioni ya leo kila mamlaka kwa jina la Yesu, achia, achia, achia ndoa yangu, achia, achia afya yangu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya umasikini, ya ufukara, kwa jina la Yesu niachie, kwa jina la Yesu niachie, kwa jina la Yesu niachie, kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya mapepo, vya majini, vya ushirikina niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kuamrisha kila udhaifu kwako kuachie. Anza kuamrisha magonjwa, anza kuamrisha kila udhaifu. Lazima ukaondoke, lazima ukaondoke. Kama ni vifungo lazima vivunjike, kama ni mateso lazima yakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila vifungo vikatike, vikatike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninalazimisha mamlaka za kuzimu zikaachie, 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 zikaachie kwa jina la Yesu. Ninapambanisha kila mamlaka ya giza, kila maneno ya kila namna yaliyotamkwa, ninasimamisha jina la Yesu, ninasimamisha jina la Yesu, naliachilia jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Chia machini ya magonjwa, chia machini ya mapepo, chia machini ya madhaifu, napitisha jina la Yesu, naliachilia jina la Yesu, lipita, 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 lipita kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ninapiga kila ngome, kwa mamlaka ninapiga kila uchawi, kwa mamlaka ninaangusha, angusha, angusha, angusha kwa jina la Yesu, angusha kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya magonjwa angusha, angusha kwa jina la Yesu. Na magonjwa yote angusha, angusha, vifungo vyote angusha, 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 angusha kwa mamlaka ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapiga piga kila uchawi uharibiwe, napiga piga kila roho ya mauti naipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, napiga chia, napiga chia, napiga chia, napiga chia, napiga chia, napiga chia, napiga chia kila mauti na kila nira katika, kila nira katika, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninalazimisha kila ufalme ukuachie, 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 ukuachie. Ninaamuru waliokumeza wakutapike, wakutapike, wakutapike. Kila mauti iliyokumeza ninaamrisha tapika, tapika, achia watu, tapika, achia nyota zao, tapika, achia maisha yao, tapika, achia tima zao. Naamuru achia, naamuru achia kwa jina la Yesu. Kila joka ninaamuru, ninatapisha katika ulimwengu wa roho.
Achia, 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 achia kila kamba ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kila mamlaka zilizokufunga, ninaamuru zikuachie. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Nakuachia, toka, achia ufahamu wake, toka, achia maisha yake, toka, achia hatua zake. Funguka, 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 funguka. Ninafungua, ninafungua maisha yako. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mateso ninaamuru yaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mateso toka, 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 toka. Kila ugonjwa, kila udhaifu, kila udhaifu toka, achia, toka, achia, toka, achia. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Hatua zako funguka, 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 funguka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila namna za giza, kila vifungo, kila mikandamizo ninaamrisha kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila ina mateso na amri ya kuachie kuanzia leo, kila mahitaji yakapokea majibu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kila nguvu za giza, kila vifungo, achia, achia, funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea uhuru wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila ina magonjwa na mateso, kila ina vifungo, ninaamuru kwenye maisha yako kuanzia sasa vikavunjike, vikavunjike na kuachia, na kuachia, na kuachia. Natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru.
Namwapisha kwa damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Enyi mashetani, enyi majini, enyi majoka, enyi wachawi, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kichwa, achia kifua, achia tumbo, achia miguu, achia mgongo, achia na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila atakaye liitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa jina la Yesu, achia ndoa yangu, achia biashara, achia biashara, achia biashara. Enyi mashetani, enyi mapepo mnaozuia biashara, mnaozuia pesa zangu, na waapisha kwa damu ya Yesu. Achia, achia, na wafyeka kwa upanga wa Bwana, na waangamiza kwa upanga wa Bwana, na wapiga na waponda kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kila eneo la maisha yangu na kuamuru achia. Na shambulia, na shambulia, na shambulia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na shambulia, na shambulia, na shambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaozuia huduma, wanaozuia biashara, wanaozuia kazi, wanaozuia pesa, wanaozuia watoto wasisome, na fyeka, na fyeka, na fyeka, na fyeka, na fyeka, na fyeka, na fyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaonyesha rakatatatata rakapashatata ita ita ita, wanaonyesha, wanaonyesha, wanaonyesha rakapashatata rakapashata atakatata. Achia nyota, achia uso, achia kibali, achia biashara, achia fedha, achia ndoa, achia mapato, achia watoto, achia mahusiano, achia, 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 ita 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 nyota, ita biashara, ita kazi, ita fedha. Wewe ita tu, wewe ita tu. Wako malaika wanaleta, wako malaika, wako malaika, wako malaika, wako malaika, wapo malaika, wapo malaika, wapo malaika, wanarudisha, wanarudisha, wanarudisha. Waita tu, waita tu, waita tu, waita tu. Wako malaika wanarudisha, wanarudisha. Cho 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 cho. Rakapashata, rakatatata, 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 moto, rakatatata, moto, rakatatata, moto, rakatatata, moto, rakatata. Leta, leta, leta huduma, leta nyota, leta fedha, leta mali, leta, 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 leta kibali, achia, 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 leta, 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 leta. Wanarudisha.
Wanarudisha hao, wanarudisha hao, na wale wanakurudishia, wanakurudishia wachawi, wanaleta, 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 leta, leta, leta pesa, leta toto, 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 rudisha, rudisha, rudisha. Imeandikwa, lakini watu hawa ni watu waliokwenda kutekwa, watu wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wamekuwa mateka, wala hapana. Asema rudisha, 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 haya rudisha, haya rudisha, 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 rakapasha kata kata, rakapesha kata, rudisha, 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 iwe nyota, iwe watoto, uzazi, tumbo, miguu, kichwa,